Na mtazamaji, asante sana kwa kuungana nami. Karibu kwa taarifa kamili. Mwili wa mtu mmoja kati ya wanne wanaohofiwa kuaga dunia kwenye migodi ya Kurutiange umepatikana. Kwa mujibu wa mwakilishi wadi wa Masaba Clarkson Mwita, watu hao wanne walizikwa hai baada ya mgodi kuporomoka kwa sababu ya mvua zinazoendelea kushuhudiwa kote nchini. Mwita amesema wanafanya kila juhudi kuhakikisha kuwa mili hiyo imepatikana. Juhudi za uokozi zilitatizwa na maji ambayo yamefurika kwenye mgodi huo.
Nipate watoto wangu wale wamebaki ndani. Jameni, watoto wangu hata vijana tatu yote wameenda, sijapata. Nimepata mmoja, lakini wawili bado sijapata serikali.
Ningependa sana kusisitiza ya kwamba kaunti, kama kuna yeyote ambayo kiongozi yeyote ambayo walio kaunti wanatuona ama wanatusikia kwa sasa hivi, tunaomba ya kwamba mtupatie msaada wa kutosha.
Bahati mbaya mvua ilipokuwa imenyesha mingi, maji ya mto yakafurika yakaingia kwa mashimo na kuingia mpaka mahali ambapo walikuwa wanachimba bila kuwa na taarifa. Ikawa ni kwamba hakuna mtu alikuwa karibu ambaye angepata taarifa isipokuwa asubuhi ya Ijumaa mwendo wa saa 4 saa 5 familia zao zikaanza kuwatafuta na wakapiga ripoti.
Tulibahatika kupata kijana mmoja mwenye ako kama miaka 18 hivi ambaye tulipata already ameshafariki, lakini bado kulingana na idadi yenye tulikuwa tumeambiwa walikuwa na kadria ama kulikuwa na makadirio ya watu watano, lakini specifically wanasema ni watu wanne. That's the minimum number. So bado tuko na watu watatu tunaendelea kutafuta pale.
Naam, bila shaka mtazamaji, tunaomba Mola azifariji familia za waliofikwa na